Baada ya papa kufariki, Waafrika wengi wamejikuta wanakuwa na matumaini kwamba huenda nyakati hizi anaweza akatokea papa mweusi. Sasa nadhani kama kuna kitu tunaota ni hicho, ndo hicho kitu, yaani kufikiria kwamba Afrika mtu mweusi anaweza akawa papa. Labda niwakumbushe kitu ambacho huenda Waafrika wengi hawakijui. Nyuma ya hizi dini zina ajenda tofauti na ile ambayo wao wametuambia, kwa sababu hizi dini zilivyokuja Afrika sisi zimetupa ajenda moja, na ndiyo ajenda ambayo sisi Afrika tumeibeba, inayotufanya sasa hatuwezi kushauriwa chochote na kuhisi kwamba kwenye ndani ya hizi dini tuko salama, kwa sababu ajenda ambayo walitupa sisi ni maisha mapya baada ya kufa. Lakini dini wakati zinakuja Afrika zenyewe hazijaja zimebeba maisha mapya wakati wa kufa. Dini wakati zinakuja Afrika nyuma yake hazina ajenda hiyo. Hiyo ni ajenda ya kutupumbaza tu. Kwa hiyo sasa wao hawawezi kuruhusu mtu mweusi aende kukaa pale. Na kitu kingine ambacho watu hawakijui, Katoliki ndio muhimili wa dini zote unazoziona hapa duniani. Wakimweka Mwafrika leo kwamba awe papa, hizi dini zote zinakufa automatically. Kwa hiyo swala kwamba anaweza katokea papa mweusi, sahau. Sahau kabisa kwenye fikira zako. Sitaki niongee mengi kwa sababu na wajua Wayahudi wa Buza hapa wasio wakanipiga mawe na wengineo, ila kuna muda nitakuletea historia zote za dini. Nimefanya utafiti wa kutosha. Asante.